Usiweke kengele kwa sababu ya ofisini. Kengele ya Mungu ipige muda wote moyoni mwako. Christmas sio pilau. Sisi wengine inawezekana tumeacha wanashughulika nyumbani. Christmas sio pilau, wala nguo nzuri, wala kula vizuri. Maana Christmas ni kumpokea Yesu kwa Mwokozi wako. Ndio maana Christmas. Tuwe na matokeo mapya. Hivi vyote hivi tunapo pilau, vipapatio, visoda na wengine vipo vile wanahitaji, kuna jina lingine. Wanyakyusa anasema ngamwana kulisema. Hii ya mwaka mpya ni lazima tupate matokeo mapya, sio yale yale ya mwaka 2021. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na matokeo mapya. Hata kumtolea Mungu uwe na matokeo mapya. Kama ulikuwa unatoa shilingi 1000 kwenye zaka, badili uwe na matokeo mapya. Inawezekana ndio maana hujabarikiwa katika mambo yako, kwa sababu umemuibia Mungu, na Mungu amekuvumilia, na Mungu ameendelea kukulinda. Badilika, uwe na matokeo mapya, umuone Mungu kama hajakubadilisha. Ukisoma katika Isaya sura ya 43 mstari wa 19 na Isaya 42 mstari wa 9, katika mwaka mzima tunaomaliza, wapo waliokuombea vibaya, walikuombea vibaya, hawako tayari uonekane, hawako tayari jina lako liendelee kutajwa. Wapo waliokuwazia vibaya kwenye nafasi yako, kwenye maisha yako, nyumbani kwako, wapo waliokuwazia vibaya. Kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza. Kwa tunapoingia mwaka mpya lazima ujiandae. Lazima ujiandae kupambana, kwa sababu wale waliokuwazia hawakutegemea kwamba utaufikisha mwaka huu, utaumaliza mwaka huu. Walitegemea wao utaishia njiani, lakini Mungu amekubeba. Inawezekana Mungu amekubeba kwa huruma tu, maana wapo waliokata tamaa, lakini Mungu bado amekubeba.